Hello, Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi mtangazaji wako Elia Msika. Karibu kwenye chaneli yetu mpya kabisa, chaneli ya CAS TV. Ukienda kule YouTube andika TAG CAS TV na hapo utatupata. CAS TV ndio chaneli yako pendwa ambapo utapata habari zote zinazohusiana na idara ya vijana kwenye kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God. Na leo tumekuwa na mkesha mkubwa sana kwenye jimbo hili la Mashariki Kati Kusini, na umekuwa mkesha wa baraka sana, umekuwa mkesha wenye nguvu za Mungu nyingi sana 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 sana. Na hapa niko na mkurugenzi mkuu kabisa wa CAS kwenye jimbo hili la Mashariki Kati Kusini. Yeye mwenyewe atajitambulisha, alafu nitazungumza naye machache kwa habari ya kilichojili. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina yako wewe ni nani?
Amina. Majina yangu mimi naitwa Gordon Mwaikela. Ni mkurugenzi wa idara ya vijana katika jimbo hili la Mashariki Kati Kusini.
Hongereni sana kwa mkesha.
Asante sana.
Mikesha hii mnakuwa mnaifanya mara ngapi na huu ni mkesha wa ngapi sasa hivi kwa mwaka 2023?
Hii mikesha kwenye kalenda ya jimbo, kwa maana ya kwamba kwenye mpango kazi wa mwaka huu, kila mwaka tunakuwa na mikesha mitatu. Tunakuwa na mkesha huu, ni mkesha wa kufungua mwaka ambao tumefanya, lakini pia mwezi wa 5 tutakuwa na mkesha mwingine wa jimbo. Alafu mwezi Disemba mwisho wa mwaka tutakuwa na mkesha mwingine wa kufunga mwaka. Kwa hiyo tunakuwa na mikesha mitatu kwa mwaka.
Tupo kwenye miaka 13 ya moto wa uamsho. Nyie katika jimbo lenu la Mashariki Kati Kusini, idara ya vijana CAS, 2023 mnafanya jitihada gani kuhakikisha mnaenda na hii kasi ya miaka 13 ya moto wa uamsho na kuhakikisha kwamba uamsho unatokea kwenye jimbo lenu la Mashariki Kati Kusini?
Asante sana kwa swali zuri ndugu mtangazaji. Sisi tangu Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambale alipotushirikisha maono haya ya moto wa uamsho, miaka 13 ya moto wa uamsho, na sisi kama vijana tulipokea positive. Kwa maana ya kwamba kwanza tulianza kufanya semina elekezi, tembea kila section kufanya semina elekezi, na hiyo semina elekezi ni pamoja na watu kuwa serious kwenye ibada. Moja ya jambo ambalo vijana wanakosea kwenye ibada, unaingiza mizaha mingi. Na nashukuru Baba Askofu Mkuu tulipokuwa kwenye jubilei ya miaka 50 ya kanisa ya TAG Ilala, aliwaasa waimbishaji na wa praise team kwamba tusiige vitu vya nje, tusiige uimbaji wa nje. Sisi tuna utamaduni wetu wa namna ya kuimba. Sasa unakuta kwenye makongamano mengi ya vijana wa mikesha kuna vitu vingi ambavyo naiga vya nje ambavyo kwetu huku kuna kama vile ni aina fulani ya usanii. Sasa Roho Mtakatifu hawezi kutembea kwenye usanii. Roho Mtakatifu watu waliomaanisha. Kwa hiyo sisi tumejitahidi kulingana na yale maelezo ambayo tunapewa na viongozi wetu. Tunaye askofu wetu wa jimbo Dr. Lawrence Kameta na kamati yake na viongozi wengine wengi ambao wanatulea kama vijana. Kwa hiyo tunajitahidi kwenye mikesha yetu, iwe ni mikesha yenye nguvu. Tuna praise team ya jimbo ambao ni vizuri, wako committed, wanajitambua na wanamaanisha na wanafanya maandalizi ya kiroho kwamba tunakwenda kuhudumu. Kuna mtu anakuwa mikakati yao ya maombi, lakini pia umeona pia kwenye bodi ya jimbo kunakuwa na maombi kuombea mikesha hii. Kwa hiyo unakuta tunakuwa na mikakati mbalimbali, lakini pia kwenye mikesha wewe ni shahidi kwa tukaona kwenye jimbo unakuta tunakuwa na vipindi ambavyo vipindi vingi hatuna vitu vya ajabu ajabu. Unaona, kwa hiyo sasa hii inatusaidia kumpa nafasi Roho Mtakatifu kwanza kutembea na kuweza kuhudumia watu, maana Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali penye mizaha. Kwa hiyo tumepiga positive, lakini pia katika utekelezaji hiyo moto wa uamsho, na tumeona hata kwenye section zetu tumekuwa na ushuhudiaji, tumekuwa na mikutano ya injili ya jimbo. Mwaka jana tulikuwa na mkutano kule Kisarawe kwenye eneo la umisheni kabisa kule, lakini tumeona Mungu, watu walifunguliwa, watu waliponywa. Lakini tunakuwa pia na ushuhudiaji kwenye sekta yangu ya jimbo, tunaona watu wanafunguliwa. Lakini pia umeona kwenye mikesha, mkesha wa leo wengi wengine waliokuja si wa TAG. Kama yule nilikuwa namuongoza pale sala ya toba, anamata sio TAG. Yeye ametoka kanisa lingine, nikaongea naye akasema niko tayari kuokoka. Na wengine wengi waliodondosha na mapepo pale wameangushwa hapa tulikuwa naombea, wengine sio wa TAG. Kwa hiyo tunaona kwamba sasa hii mikesha yetu sio mikesha tu ya kuhudumiana sisi kwa sisi. Ni mikesha ambayo ipo kimkakati, kwa maana kwamba watu wanaokolewa, mtu akishafunguliwa Basi anaenda kwa yule wengine ameshawakabidhi, baadhi wa viongozi wanatoka maeneo hayo, kwa wamechukua contact zao, kwa tumeshapata tayari washirika. Kwa tunajitahidi, tunakwenda vizuri ili kutekeleza kile ambacho baba yetu Askofu Mkuu amekisimamia na kuna kwamba kinafanikiwa. Kwa sisi tumepokea kwa mtazamo chanya na tunafanya kwa nguvu zetu zote. Lakini pia kalenda yetu tunakuwa na semina na makongamano. Kama hapa mwezi wa 3 tarehe 25 tutakuwa na semina ya jimbo. Unaona? Lakini pia tarehe 17 mwezi wa 3 tutakuwa na maombi ya bodi ya jimbo ya kufunga. Tutakuwa mahali tunamtafuta Bwana. Unaona, tukimaliza maombi ya bodi ya jimbo tutakuwa na maombi ya viongozi wote kuanzia ngazi ya tawi mpaka viongozi wa tawi mpaka viongozi wa jimbo. Hapo tutakuwa tuko mahali tunamtafuta Bwana. Lakini pia umeona kama mkesha wa leo hatujaanza, maana tulikuwa na maombi tangu Jumatano. Mkesha wa leo tulikuwa tukifunga, mkesha wa leo tumehitimisha. Hasa kuna mikakati yoyote ni kutaka tu kuona kwamba tuhakikishe kwamba tuone Roho wa Mungu anatembea ndani ya kanisa na ndani ya vijana. Na kwa kweli Mungu ni mwaminifu, tunamwona Mungu akifanya kazi, na sio hapa tu, hata vijana wanapoenda kufanya huduma sehemu mbalimbali tunapata shuhuda. Mungu anawatumia sana. Watu wanasema watu wameokoka, ambia mkurugenzi nimeenda kuhubiri mahali, Mungu ameonekana, Mungu amefanya. Yule anaenda mpaka Zanzibar, ataenda kwenye huduma Zanzibar. Kwa ile inatusaidia kuna kwamba matokeo ya uamsho yapo ndani ya jimbo.